Mwamba anaitwa Evan Shaw, yeye ni hitman wa missions classified za high profile killing. Unaposikia classified kulingana na vyombo vya ulinzi na usalama, ni kesi ambazo ziko kwenye mafaili ya siri ya taasisi yanayokuwa accessed na watu wakubwa tu wa ofisi. Sio raia tu, hata wafanyakazi wadogo kwenye ofisi hawana access ya faili hizo. Classified ni files unazotakiwa kukaa nazo mbali, hata ukoma una afadhali. So huyu ni moja kati ya watu wachache wanaolipwa pesa mingi kuvuta watu wakubwa kwenye uso wa dunia. Anagharamikiwa kila kitu kuanzia passport feki, usafiri wa kwenda anapotakiwa kufanikisha mission, gari ya kumpokea sehemu atapolala, chakula hadi begi ya nguo mpya. Kwa hiyo ndo alivyo hivyo, mambo ya design hii ndo utaalamu wake. Ni mtu ambaye mwanzoni alikuwa na mishe zake tu, sema siku moja akatafutwa na mshikaji anaitwa Kevin Angler akimwambia yeye ni mtu wa CIA na hivyo anamhitaji Evan aje kufanya mission za kuua watu wanaosakwa na CIA. Evan akaingia mazima, akiangalia pia payroll imekaa poa, usafiri wa private jet, private driver, hoteli nyota 7, chakula hadhi ya mbinguni, akaona yeye ni nani hasa hata akataa hili jambo. Kwa hiyo ustaarabu wake huko hivi, anapanda jet kwenda sehemu husika na passport aliyomtengenezea feki kabisa, alafu anaenda kwenye nyumba ya makumbusho, anachukua begi iliyoko katika vitu vilivyopotea na kupatikana. Anafanya hivyo ili mtu yoyote asije hisi. Ndani anakuta risasi, nguo mpya na picha ya mtu anayemfuta. Mission yake ilikuwa Marekani na akaifanikisha kabisa. Ofisi ikatransfer hela ya kutosha kwenye bank account yake. Alafu wakamwambia kwamba anabidi aende kwenye mission nyingine huko Rome, Italia. Kapanda zake jet mpaka Italia, akilini akiwa anajua kabisa kwamba watu wanaowaua ni watu wabaya ambao serikali haiwahitaji. Kama sawa kama dawa, akapewa briefcase yake, akaingia hotelini, akapumzika akipigia kwamba ana siku zake mbili tu atimize mission alafu ajiachie. Siku ya pili akiwa bado anaendelea kufurahia upepo wa Italiano, akaja mwanamke kwenye chumba chake na kumweleza hadithi ya vitu vyote ambavyo Evan anavifanya. Mwisho akamwambia anaitwa Casey na yuko hapo kumtafiti, anatokea MI6. Kumchanganya zaidi akamwambia yote anayoyafanya yako kinyume kabisa, kwani hata mtu anayemtuma Kelvin Angler ashafariki miaka mingi tu iliyopita. Na yeye Casey taarifa hizo kazipata kutoka kwa mwanamama anaitwa Monica ambaye alikuwa ni ex wa Evan. Lakini Evan hakuamini kabisa alichokuwa anasikia mpaka alipokwenda kukagua kwenye kompyuta ya kaunta ndo akagundua kwamba kweli Kelvin Angler amefariki dunia. Lakini navyo ilikuwa ni kugushi tu kwa sababu mdau alikuwa ni mzima kabisa. Basi ikabidi Evan pamoja na Casey wafunge safari kwenda zao Malta, kwani ndipo alipopata kazi kwa mara ya kwanza bwana Evan, akiwa na lengo la kushuhudia mwenyewe kama kweli mwamba yule, yani Kevin Angler, hayupo. Sasa waliomtuma wakaanza kumpigia na kumwamuru arudi kumalizia mission au awe ndo mission ya kumalizwa. Akawajibu tu anaweza amua akansel huko anakoenda alafu awatafute wao wenyewe. Akakomaa kwenda zake Malta. Na unajua kwamba ofisi ziko Marekani, lakini iko hivi, ofisi kwa Malta ni kufanya watu wasijue kabisa kwamba mission zozote za Kimarekani zinazoendelea zikoje. And bado ulikuwa ukifika pale ofisi si ya CIA bali ni ofisi ya Marekani ya utalii. Yani hata kama unasoma wameweka viunzi kiasi utapotezwa vibaya mno. Walipofika Malta, jamaa akakuta kweli ofisi haina mtu, ila chini ya kiti, baada ya yeye kufanya uchunguzi akakuta kuna cassette ambayo alijua tu ina jambo ambalo anaweza akalitumia baadaye. Shida sasa ni hii hapa kwamba Evan alikuwa hafanyi kazi CIA siku zote hizi, sema kazi zake zilikuwa kunufaisha kundi linaloitwa Griffin Group, sababu alikuwa akitumwa kuua watu wakuu. Kwa hiyo yakitetereka wakati wa vifo vya hao wakuu, basi Griffin inapana zake kwenye mauzo. Evan kwa hasira akamkamata Casey, wakaenda zao kwenye HQ za Griffin na kutaka kummaliza huyu mshikaji anaitwa Griffin. Kufika kule, Griffin akampa location ya Angler alipo, na sababu Evan ana hasira na Angler, akaamua aende kwanza aongee naye kama people, kiumane kwanza, aseme kwa nini hasa alifanya yote hayo ya ufuska kwa miaka 20 akimwaminisha mshikaji kwamba anafanya deal la CIA, alafu kumbe hata sio CIA. Na sababu ya kwa nini anapata maagizo kutoka kwa Griffin ni kwa sababu Griffin alimoverthrow Angler kwenye mitikasi yao. Sasa Griffin alimwekea bodi GPS tracker Evan. Akiwa kwa Angler anasikiliza sababu za kwa nini alifanya hivyo vyote. Watu wa Griffin nao wakatimba wakitaka kuwaua Angler pamoja na Evan, lakini Angler akaishia kuuliwa tu katika msukosuko huo. Sema Casey pamoja na Evan wakafanikiwa kusepa kabla hawajauliwa. Hapo pia ndo likaingia jambo la Casey kusema yeye ni nani hasa, kwa Evan kuja kugundua kumbe ni Charlie aliyetoka kiunoni kwake na kuzaliwa na ex wake anaitwa Monica ambaye ni marehemu sasa. Basi mwishoni kabisa Evan akaamua kujikita kabisa kumlea mtoto wake Casey. Sema Griffin hakumwacha, sababu siku chache mbele alimvizia kwenye kasri lake na kummaliza na kuamua kuishi maisha ya kawaida kabisa na mtoto wake huyo anaitwa Casey. Kama kutakuwa na ya pili, basi sitoshangaa kuona Casey na Evan wakitaka kwenda mission moja, sababu wameendana sana kwenye hii ya kwanza.
Classified ndio inaitwa. Mimi naitwa Winani na hii ni Winani Brand. Umesubscribe? Na kama bado, chukua time yako tukae kama watu. Hii itasaidia sana kwa wa kwanza kupata content zangu chapu kila zinapotumwa.